Hii si mara ya kwanza kuona comments mbalimbali ambazo zinamshambulia vibaya mno Wema Sepetu. Sasa hivi Wema amejitahidi sana kuwa mbali na mtandao, na hii imetokana na kuwa katika mahusiano ya karibu kabisa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Danzak. Danzak sasa hivi yupo kwenye tour, yuko Serengeti. Hivyo kuna video mbalimbali ambazo Danzak amekuwa akiziposti Instagram, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri hajaonesha kama yuko na Wema Sepetu kule kwa ajili ya vacation au inakuwaje. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu kwenye Instagram yake ametulia sana, ni mtu ambaye haposti, ni mtu ambaye amebadilika kikweli. Wema wa sasa hivi ni tofauti kabisa na Wema wa miezi miwili iliyopita, mwaka mmoja uliopita. Sasa hivi Wema amefocus sana kwenye maisha yake na kula maisha kama kawaida. Basi kuna jambo ambalo limemtokea Wema Sepetu siku ya leo, na kiukweli kabisa ni jambo ambalo linahuzunisha, na unasema watu wana tabia gani, watu wana moyo gani hadi kuanza kumwambia Wema Sepetu mambo makali kabisa kama haya hapa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu ameposti picha za huyu mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Norin. Na kwenye hizi picha ameweza kuandika maneno mazuri kabisa, kama ambavyo unajua jinsi na namna ambavyo Wema Sepetu anapenda sana watoto. Kwenye hizi picha ameelezea namna gani anampenda huyu mtoto, na kiukweli kabisa ameandika maneno yafuatayo haya hapa. Amesema, "My superstar in the making, mnabisha? Okay, stay tuned, wa kuitwa Norin Tajiri," kwamba huyu mtoto ni star wa baadaye. Yaani sasa hivi anajiandaa kabisa kuwa star wa baadaye. Hapo kwa hapo mbele akasema mnabisha. Okay, anaitwa Norin, na hapa chini akaandika account ya mtoto anaitwa Norin Sanga, na huyu mtoto hapa amepiga picha yuko Dubai. Basi kuna watu mbalimbali pale chini wamemiminika ku comment kuhusiana na Wema Sepetu alivyomposti huyu mtoto. Watu wengi wanasema Wema Sepetu, zawa kwako, mbona unaposti watoto wa wenzako na vitu kama hivyo. Ni comments nyingi sana ambazo zinamkejeli na zinamwongelea maneno mabaya kabisa Wema Sepetu. Unahisi Wema akitazama comments kama hizi na hali yake ya kutokuwa na uwezo wa kuzaa, unahisi anakuwa katika hali gani? Basi ni jambo ambalo si zuri, ni jambo ambalo linaumiza sana hisia za Wema Sepetu, lakini anavumilia, atafanyaje sasa? Lakini pia pale chini kuna comments za watu wengine ambao wanamwonea Wema Sepetu huruma na kumpa moyo na kusema kwamba ipo siku Wema Sepetu utazaa tu kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Basi hizi comments zimekuwa ni nyingi sana, na hii si mara ya kwanza. Mara nyingi sana Wema Sepetu akiposti mtoto yoyote yule inakuwa ni shida kwake. Sasa hii itapelekea mwishoni aache kabisa kuposti watoto na vitu kama hivyo, kwa sababu kila akiposti watoto inakuwa ni changamoto, watu wanamwongelea vibaya na wanasema kwamba na yeye azae wa kwake na vitu kama hivyo. Hii tabia itaisha lini? Ni jambo ambalo limekuja kwa kasi sana, lakini linaumiza sana moyo wa Wema Sepetu pale ambapo atakutana na hizi comment, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hivyo kuna watu wengine wanamshauri kwamba Wema Sepetu pale ambapo akiwa anahitaji kuposti watoto basi afanye jambo moja, kwamba azuie ile option ya kucomment, kwamba asiruhusu mtu yoyote acomment kwenye posti yoyote ambayo anaposti kuhusiana na watoto, kwa sababu hili jambo limezidi kukua kwa kasi zaidi. Akiposti watoto basi watu wanasema wewe wa kwako utamposti lini, au wa kwako utazaa lini na vitu kama hivyo. Na Wema Sepetu ni mtu ambaye yuko so emotional, ni mtu ambaye ana catch feeling haraka sana. Leo hii akikutana na comments za aina hii, basi moja kwa moja inaweza ikamuumiza sana na ikamuaffect kisaikolojia. Sasa hivi inaonekana Wema anapitia msongo mkubwa sana wa mawazo kutokana na posti mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti recently, na hizi posti zinaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Wema Sepetu hayupo sawa, na huenda ndio sababu sasa hivi Wema Sepetu washindi sana mtandaoni, ni mtu ambaye amejikeep busy na amekaa mbali kidogo na mtandao kwa sababu ya vitu ambavyo anakutana navyo mtandaoni.
Basi hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Wema Sepetu na vitu anavyopitia na nini. Basi ni kuombe sana uandike chochote hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Endelea kutazama habari mbalimbali, na hapo pia uweze ukatoa ushauri kuhusiana na Wema Sepetu. Unahisi afanyaje ili aweze kukabiliana na matatizo anayopitia kuhusiana na hizi comments mbaya kabisa ambazo zinamkabili Wema Sepetu? Asante sana, nikutakie siku njema na wakati mwema.